Uamuzi wa shauri la mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya Rebecca Gyumi, rufaa namba 204 ya 2017 2019, wizara ilianzisha mchakato wa marekebisho ya sheria ya ndoa na sheria ya usimamizi wa mirathi ili kuainisha umri wa kuolewa au kuoa kwa mwanamke na mwanaume mtawalia. Na hatimaye Februari 2021 serikali iliwasilisha bungeni mswada wa marekebisho ya sheria ya ndoa. Aidha, wizara iliwasilisha mapendekezo ya kubainisha wasimamizi na warithi wa mali mmoja wa mwenza anapotangulia anapofariki. Kwa kuwa marekebisho ya sheria ya ndoa yanaihusisha jamii kwa ujumla wake, serikali ilishauriwa kuwashirikisha wananchi ili kupata maoni kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sheria hiyo. Kwa hiyo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 wizara ilianza tena kufanya mikutano baina yake na viongozi wa dini na baadaye makundi mengine ili kupokea maoni husika. Aidha, wizara imeandaa mpango kazi wa kuyafikia makundi yote katika jamii ili kupata maoni yatakayowezesha kupatikana kwa sheria iliyoridhiwa na wote. Hadi sasa wizara imeweza kukusanya maoni kutoka mkoa wa Arusha, Mwanza na Dar es Salaam kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kimila na kidini. Wizara itakapokamilisha zoezi la kukusanya na kupokea maoni katika eneo la mirathi na ndoa, itayawasilisha mapendekezo ya kurekebisha sheria ya ndoa na mirathi ili kuendana na hali ya maendeleo tulionayo bila kuathiri mila, desturi, tamaduni na dini zetu.
Mheshimiwa Salome Makamba.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mchango wangu nilielezea kuhusiana na waziri kuleta mabadiliko ya sheria ya ndoa kifungu cha 13 na 17 kama ambavyo inaelekezwa na mahakama ili tuweze kuwanusuru mabinti zetu kuhusiana na mambo ya ndoa na mimba za utotoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu na nisiporidhishwa na majibu ya waziri na kusudia kushika shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anasema mwezi wa kwanza mwaka huu alileta muswada wa kujadili sheria ya ndoa kuhusiana na mambo ya ndoa na mirathi. Mwezi wa kwanza muswada ulioletwa ulikuwa unaongelea habari ya kubadilisha lugha ya mahakama hiyo ya Kiswahili. Hiyo habari anayoisema Mheshimiwa Waziri mimi sina habari nayo na hatukuiona, na miswada yote inakuwa tabled ndani ya bunge. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri anaturudisha nyuma. Hoja zote alizozisema mahakama, mwanasheria mkuu wa serikali alikata rufaa akiwa na hoja tano. Moja wapo ni hiyo ya ubaguzi. Akakata rufaa kuhusiana na mambo ya zilikuwa hoja tano, na hoja zote zilikuwa na mjadala mkubwa ndani ya mahakama ya rufani. Na mwisho wa siku mahakama ya rufani ikatoa judgment yenye peji 52 ikielekeza wizara na mwanasheria mkuu wa serikali walete mabadiliko ndani ya bunge. Hii hadithi anayotusimulia Mheshimiwa Waziri kwamba amepeleka kwa wadau, ndio procedure inavyotaka hivyo, kwamba ukitoka mahakama ya rufani unatakiwa upeleke jambo kwa wadau wakati mahakama ya rufani imeshaelekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mheshimiwa Waziri atupe ufafanuzi, na nisipokubaliana naye nitaomba wabunge wenzangu mniunge mkono tuwatetee wasichana wa Kitanzania wanaoolewa katika umri mdogo.
Mheshimiwa Waziri, kabla hujasimama, kwa sababu kuna hoja hapo ya kwamba serikali ilishaleta mswada na ikashauriwa. Kwa hiyo hilo sasa nalazimika mimi kulitolea maelezo. Mheshimiwa Salome Makamba, utaratibu wetu hapa wa kibunge, unapoingia mswada humu ndani ni kwamba kuna vikao vinakuwa vimeshakaa huko na ukafika hapa. Ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo sio kwamba anatoka huko atokako waziri anauleta hapa alafu labda viongozi wa bunge tunapatia taarifa hapa kwamba kumbe ndo mswada huu. Hapana. Kwa hiyo taarifa aliyoitoa waziri yuko sahihi. Mswada ulikuja ukiwa na marekebisho ya sheria nyingi tu, sio hiyo ya ndoa peke yake. Na hiyo ya Kiswahili ilikuwa ni mojawapo. Sasa nimelazimika mimi kutoa maelezo kwa sababu maelezo aliyoyatoa waziri kwamba mswada ulikuja ni kweli ulikuja kama alivyosema. Kwa hiyo Mheshimiwa Salome, ni kweli wewe hufahamu, lakini mimi nafahamu kwamba mswada ulikuja Na viongozi wa bunge kwa maana ya wale wanaomshauri Mheshimiwa Spika ndio waliompa huo ushauri, na uzuri viongozi wake hawatoki nje ya bunge, wanatoka humu bungeni. Ndio waliompa ushauri kwamba hilo jambo lipite kwanza huko kabla ya humu ndani, kwa sababu humu ndani vikao vingi vikifanyika hata ngazi ya kamati zetu tunavutana. Kwa hiyo akashauriwa liende kwanza huko likamalize, linapokuja hapa iwe rahisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Salome, kwa maelezo hayo wala usiwe na wasiwasi hata na mimi. Mimi ni mmoja wa watu ambao naamini hata miaka 18 haitoshi kwa ndoa kwa kweli, kwa mtoto wa kike. Miaka 18 hana uwezo. Japokuwa sisi tunafikiri 18 ndio anao uwezo, miaka 18 hana uwezo wa kuzaa na hana uwezo wa kuhimili ndoa. Kwa hiyo sheria itakapokuja hapa tutaelewana vizuri wakati huo, lakini kwa sasa nadhani hayo maelezo yanatosheleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Salome, hoja yako, maelezo ni hayo niliyoyatoa mimi, ili tusiliweke kwa namna ambayo pengine haistahili.